Tribunali ya mahakama kuu mjini Kalemie inaendelea na masambisho ya hadharani ndani mwa tarafa ya Moba toka Novemba 6 mwaka wa 2020. Siku ya ine hii Jumatano Novemba 11 mwaka wa 2020, mkata mastaka mkuu wa tribunali amefahamisha kwamba amegundua vikwamishi katika kuendesha kesi, hususa kutokuonekana kwa wengine wafungwa mbele ya tribunali kwa kusamba. Tengatunda Marcel amesema kuwa masambo hayo ya hadharani yamefanyikisha kugundua moja ya vikwamizi vya mahakama ya Moba na wa OPJ na kwamba uchunguzi unapaswa kufanyiwa kwa ajili ya kuhukumu yote hayo. Amefahamisha pia kwamba iwapo mtu yeyote atapatikana kwenye njama hiyo ya kimagendo atawekwa nguvuni sawa na wafungwa wengine.
Les audiences foraines ont permis de révéler certaines
Masambo hayo ya hadharani yamefanikisha ugundua vikwamizi mojawapo kwenye eneo ya mahakama na uchunguzi unapaswa kufanyiwa juu ya kuhukumu yote hayo. Ujumbe ni kwamba kila mmoja anapaswa kufanya kazi yake vizuri, kwani katika njia yote ya sheria tunasaidia maisha ya watu. Alafu kama mtu anajiruhusu kuachilia mfungwa wakati ambapo jamii limempeleka gerezani kwa kumwamua na kumhukumu, hapo ni kosa. Watu hao wenye kuwa katika njama hiyo ya kimagendo wanapaswa kufungwa kama wafungwa wote ambao tunawaamulia.
Comme les prisonniers que nous jugeons.
Mtafahamu ya kwamba masambo hayo ya hadharani yameandaliwa na tribunali ya mahakama kuu ya Kalemie ikihifadhiwa na AIDS kwa uhusiano na UNHCR na AVDH kwa ajili ya kuleta sheria kwa wavunjifu. Nikiripoti kwa niaba ya runinga Leo Njo Leo, Isidore Kashulwe kutoka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati.